Falaitaka tahlu walhayatu marira, walaitaka talhu walanamu ghidabu, walaitaka baini wa bainaka amiru, wa baini wa baina alalamina kharabu. Idha sahha minka alwuddu falkullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa turabi turabu. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu, jambo la kwanza naomba nimtambue na kumfahamu shekhi wetu wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Kabeke. Mungu amhifadhi. Naomba pia nitambue na kumfahamisha ndugu yetu Sheikh Hamis bin Juma Sungusungu. Mungu amhifadhi. Naomba ni watambue Sheikh Musafiru na nimekosea jina eh? Majina mengine ya Kiarabu ila tunasema Kiswahili. Mbaruku ni Mubaraka, Msafiri ni Musafiru. Naomba nimtambue pia ndugu yangu mwenyekiti wa Jukusuta, rafiki yangu Sheikh Ruya Al-Ashjari. Naomba niwatambue Katibu Twaha, mzee mwenyekiti. Naomba niwatambue na wengine wote waliopo hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwombea rehma na amani mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
ali zake na sahaba zake na watu wote wema, naomba nimshukuru sana ndugu yangu Sheikh Hassan bin Musa Kabeke kwa taklifu kubwa aliyochukua kuhakikisha kwamba ninapata utulivu hapa. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Najua kwamba watu wa Mwanza wananipenda, najua. Hata ilipotokea sadfa nikaja Mwanza kwa dharura fulani, basi alikuwa anasimama na mimi. Mara mwisho nikuja miaka kama 13 hivi 14, alihangaika hoteli na kunitafutia mahala pa kukaa pazuri.
Na nilikuwa na mke wangu. Mwenyezi Mungu akulipe kheri. Kuna wakati mwingine tunakuja hapa, zamani Kigoma kilikuwa hakuna ndege kwa sababu zimamoto liliungua. Kwa tunasafiri tunakuja hapa, halafu tunaenda Dar es Salaam. Basi yeye alikuwa anafanya taratibu zote kuhakikisha anapata tiketi hapa na nakwenda Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. So yeye tu 2013 nilikuja, Sheikh Sungusungu alikaribisha nyumbani kwake, akanipikia wali mwingi sana. Nakumbuka. Ikanikumbusha Wakuwaiti. Wakuwaiti wakikukaribisha nyumbani kwao wanakuletea beseni la chakula na kule chini kumeandikwa Allah, alafu anakuambia kul ila Allah. Yani kwamba we kanyaga mpaka ufike kule kwenye Allah. Sasa utaweza kufika huko? Ngumu sana. Alinipa wakati mzuri sana Sheikh Sungusungu. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri bwana. Lakini pia naomba nimshukuru sana ndugu yangu na mwanangu na ni mwanafunzi wangu hasa Adam. Amekuwa sheikh mkubwa. Yeye nilikuwa nikimsomesha na anakaa nyumbani kwangu. Na akanambia uje na mama. Nimekuja naye. Ananiambia yeye mwenyewe. Namshukuru sana kwa kunileta hapa Mwanza. Mwanza kwa mimi imekuwa kama nimekaa kushoto kidogo. Njia rahisi kwangu Tabora, Dodoma, Morogoro, Dar es Salaam. Nikitaka kuja huku wakati mwingine inanifikirisha. Lakini naambia mzee, wewe njoo tu. Utafurahi. Kwa sababu namuoza mwanangu, mjukuu wako, njoo. Na mimi nataka wewe utawalie akdi ya ndoa hii. Basi nikakubali. Kwa namshukuru kwa kunitia moyo na kunihimiza kwamba nije kwenye hafla hii. Na haikuwa kwenye akili yangu kwamba nitakutana na hadhara kubwa kama hii iliyojawa na wazuoni wengi wakubwa. Sikuwa nafikiria hivyo. Nijua utafunga ndoa basi baadaye akasema tutakuwa na maulidi, tutakuwa na ule. Kwa hiyo nilifika hapa nikabakia na shangaa tu. Basi Mwenyezi Mungu nawe akulipe kheri na kuhifadhi sana. Sheikh Hassan asema mimi ni mwanazuoni mkubwa. Hapana. Mimi sio mwanazuoni mkubwa. Mimi ni dai kwenye dini yetu ya Kiislamu ambaye sio mjinga kwenye dini yake. Na ameniambia kwamba nizungumzie ndoa. Basi na mimi nakubali. Na ndio maneno niliyosoma mwanzo ni beti zilizotengenezwa na bwana mmoja anaitwa Abul Firasi Al-Hamdani. Yeye katika beti zake anasema falaitaka tahlu wal hayatu marira, una bahati sana wewe, unaishi kwa raha, una enjoy, Tahlu, unapata utamu kwenye maisha yako, unaishi vile unavyopenda, lakini ukweli wenyewe walhayatu marira, haya maisha haya machungu mno. Ukiishi kwenye haya maisha unapambana na mambo magumu magumu, wakati mwingine yanakukatisha tamaa. Sasa ikiwa wewe umepata bahati kwamba unaishi vizuri, umepata mke mzuri, umefunga ndoa imehudhuriwa na watu wazuri, umeombewa dua na watu wema wazuri, bahati yako kubwa. Kuna wengine huko mambo ni kinyume chake, maisha yao ni magumu na mabaya, hawana ndoa wala hawana furaha na maisha yao, wakati wote wanapambania namna ya kuishi kwao. Anaishi kwa kutumia kinachopatikana, sio kinachotakikana. Halafu akasema tena, pia unayo bahati, falaitaka bainaka wa baini amiru, bahati yako ni kwamba uhusiano uliopo baina yako wewe na mimi umeimarika. Hizi ni ghazal kwenye fani za watu wanaoimba na kufanya mashairi, huwa wanaita ghazal. Ghazal ni maneno ni kama ya kutongoza hivi. Nimesema lugha ya moja kwa moja, Sheikh Sungusungu tanisamehe. Hata Mtume aliwahi kusema, akamwambia mmoja kati ya, alimwambia mkewe hasa Aisha, alikuwa ameshiriki kwenye ndoa ya mmoja katika jamaa karabati min al-ansari, wale maansari wale watu wa Madina. Mtume akamuuliza akamwambia, hal ahdaitumul fata? La kwanza. La pili akamwambia, hal arsaltum ilaihim man yughanni? La pili. Hal ahdaitumul fata, huyu msichana mmempeleka kwa mume wake kaolewa? Akasema ndiyo ya Rasulullah, sisi tumempeleka kwa mume wake. Aha, safi. Kama ambavyo Bi Jadida tutampeleka kwa mume wake, mmempeleka huko. Sasa akauliza tena, hal arsaltum ilaihim man yughanni, mliwapelekea mtu atakayewaimbia? Mama Aisha akasema la. Mtume akamwambia, ilikuwa vizuri lau arsaltum ilaihinna man yaqulu lahunna atainakum atainakum fahayyuna nuhayikum. Haya maneno
Swalie Mtume bwangu bwangu.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
ngapeleka watu wakawa wanamwimbia imbia kwamba tumaleteni mke, ndio maana yake hapa. Hizi kuna takdirati ndani yake. Atainakum, tumwaleteni mke, fahayuna, basi mtushukuru, mnapata mke bana, mnaleta maneno hapa, mmeletewa chombo. Nuhayikum, na sisi tutafurahi tukiona heshima yenu hiyo.
Unapewa mwanamke mzuri, binti mdogo, shekhe wangu. Sio unapata mtoto mdogo kabisa. Umefanya vizuri. Tungekushangaa. Sio vibaya, wala sisemi kwamba inakatazwa kuoa mashangazi, unaweza. Hadithi ya Jabir ibn Abdullah. Hadithi ya Jabir ibn Abdullah. Mtume alimwambia wewe, hal tazawwajta? Anamuuliza, wewe umeoa wewe, mbona umependeza? Kwa kawaida mtu akioa yale maji ya moto, utulivu, hapigwi na jua zile siku 7, mtu anang'aa. Hata mimi naweza kuwa mweupe kama Sheikh Hamisi hapa. Wewe umeoa? Asa tazawajtu ya Rasulullah. Mimi nimeoa. Ah, umeoa eh. Hal tazawajta bikran am sayyiba? Swali la Mtume. Umeoa dogo dogo binti au umeoa shangazi? Au umeoa shangazi wewe? Akasema ya Rasulullah tazawajtu sayyiba. Ya Rasulullah, nimeoa mshangazi mimi. So huu usharibu wewe. Umeharibu bwana. Akasema Rasulullah, inna walidi. Riwaya nyingine anasema inna abi tufia wa taraka li tis'u banati. Babangu mikafa tena, kutila fi harbu Uhudi. Katika vita vya Uhudi yule babangu ndo kauliwa kule. Wataraka li tis'u niswatin, kaniachia watoto 9. Fakarihtu an alhiqhunna, nimesikia vibaya sana hawa dada zangu hawa 9 kuwachanganya na kabinti kengine, itakuwa mcharuko mle ndani, maana ni vijana watupu, moto utawaka. Nikaona bora nichukue zangu shangazi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sasa mimi bora nichukue zangu shangazi. Na ndio lugha za Mtume mara nyingi. Ni kweli kawa bikra Mtume, na alikuwa anatuambia tuhimiza, alaikum bil abkari fa innahunna a'dhabu afwa. Waweni wasichana wadogo wadogo, leo naficha kidogo, wana vinywa vitamu, vinywa vyao vitamu. Na kwenye hiyo hadithi ya Jabiri alimwambia hala bikra tulaibuha wa tulaibuk, iko vile eh? Sasa wewe umeshaharibu. Ukioa bikra tulaibuha, utamchezesha kindumbwe ndumbwe na yeye atakuchezesha kindumbwe ndumbwe. Mle ndani moto unawaka.
Muhammad.
Kwa hivyo kuna sifa ambazo Mtume alizitazama kwamba ni nzuri, kwa hiyo akaelekeza uwe ni hao, lakini unaweza ukaoa pia. Asante. Asante. Kwa hiyo ni ndio kusema kwamba katika maisha haya ya kidini ambayo tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba basi uwe kidogo mwangalifu wakati unakwenda kuoa.
Ndio maana nikataka, wewe ulimuona wapi huyu? Mmekutana barabarani tu au Facebook au wapi? Lakini bila shaka wewe ulimpenda huyu binti yetu. Ukasema binti kijana na muoa. Tumekubali umuoe. Kwa hiyo bwana, huyu ni mke wako. Na wewe una haki zote kwake. Kwa sasa ni mkeo. Na binti yangu huyu, mjukuu wangu, nimwambie na yeye. Sababu mara nyingi wanaume tunawapiga sana. Wewe namna gani wewe? Mbona zezeta sana? Wewe unatolewa na mke wako? La, si mke wangu. Sasa hakuna ambaye hafokewi na mkewe. Mimi sijawahi kumuona kwamba mimi ndio komesha nitamkomesha. Uongo. Kuna mtu mmoja kawaambia wenzake, mimi bana sijaoa tu, siku nikioa ndo mtajua. Hakuna kana kake kataleta fujo. Kweli wiki ya kwanza tu ya pili alikuwa ni imara. Sasa wala mimi siwezi kunywa chai humu. Mimi nakunywa chai nyumbani naungwa na kadhalika. Sasa bwana wewe unajua mambo ya ndoa. Wewe mtaona. Wiki moja tu amekuja amebadilisha ufungaji wa shati. Kishikizo kimoja kiko juu, kingine kiko chini. Mambo nyumbani yameharibika sasa. Hewa bwana vipi? Mbona hujafunga shati? Asema kaka, nimefungia shati ndani ya gari. Moto umewaka ndani humo. Hakuna hata mmoja. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu aliwahi kusema kwamba afala asbiru liman taknus liya baita, hivi mimi siwezi kumvumilia mtu anayenitengenezea nyumba. Wayut'imu auladi, anawapa chakula watoto wangu, anawapikia. Halafu wayunisu wahshati, naficha pia shekhe, ananiondolea upweke tukiwa ndani, au sivyo? Ananiondolea ule upweke ndani. Sasa nisimsubiri kwa kufokewa tu mara moja, sio natufokea tu hawa. Hata mimi nafokewa. Shehe, shehe, shehe gani wewe? Tumeona mashehe wangapi sisi? Tunafokewa tu kwa dhati, kawaida kabisa. Kwa hiyo wewe umeoa mke wako huyu, mvumilie, ndio maelezo yangu, mpende, kwa sababu sisi hatujakulazimisha. Na mimi nimekuuliza, mimi ndio niko wali hapa, umekubali kuoa? Sema naam, nimekubali. Umejipiga pingu. Sasa mpende mke wako na mheshimu, litakuwa si jambo zuri wewe kumshambulia. Watasema bwana, mimi mke wangu akileta mchezo nampiga tu. Unampiga mke wako? Mke anapigwa hivi? Hal amara alislam bidharbi nisa? Ni mjadala mkubwa. Hivi Uislamu umefundisha kupiga wanawake? Mtume kampiga nani katika wake zake? Hajapiga mtu eh? Hata wake zake hajawapiga Mtume. Sasa Aisha anasema mwenyewe, hii hadithi yake mwenyewe, kwamba siku moja nilikuwa nimejilaza kwenye kitanda, niko macho, nilikuwa navuta atarakabu naum. Unajua ukitaka kulala wewe unajitayarisha tu, ile swala la usingizi sasa mwachie Mungu, au sivyo? Unakaa unajiweka pale unasubiri, basi usingizi unakujia, basi unalala. Lakini yeye anasema nilikuwa nimekaa, lakini mtume hajaingia. Halafu mtume akaingia, faraaituhu, nikamwona mtume sallallahu alaihi wasallam yatakhaffa, Ananyata. Nikasema he, ngoja nione. Akaja mpaka kwenye kitanda changu. Hii hadithi anazungumzia Imam Muslim kwenye kitabu chake Sahih Muslim, ukisoma utaikuta, babu muasharatu nisa. Anasema nikajifanya kama nimelala, na yeye akafika kancheki, akashalala, alafu na yeye akatoka hivyo hivyo ya talaha. Hey. Nisimwamishi malkia kalala. Akafungua mlango akaufunga polepole. Dhana ya mama Aisha ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda kwa wake wengine. Akasema leo nitajua mwisho wake. Akasema fatabatu atharihi, sasa na mimi nikanyata namfuata nyuma, akikata kona na mimi. Alikuwa anatoka Mtume nje ya nyumba, hakwenda kwenye vyumba vya wake zake wengine. Kumbe anaenda wapi? Alikuwa anaenda katika makaburi ya Baqi. Na yeye akaenda mpaka nyuma yake, anamwangalia anafanya nini. Lakini Mtume alikuwa anawaombea dua wale, salamu alaikum ya ahla alqubur antum lana mustakhlafina wa nahnu lakum alkhalaf. Assalamu alaikum ya dara almu'minin wa inna bikum insha Allahu lahiqun antum almustaqdimina wa nahnu mustaakhirina. Alikuwa na hivyo nano, yarhamullah mustaqdimina, anaomba dua. Alafu akakanyaga mama Aisha mtete chini, ukafanya pa, ndio tufanye tupate dua nyingi hapo. Mtume akashtuka kuangalia, akaona kama kuna mtu, naye akabunda akanyamaa, hakuendelea na dua, akageuza. Mama Aisha akaondoka mbio, akaenda nyumbani, akafika naye alijilaza pale pale alipokuwa amelala. Lakini mbio za mama Aisha, kifua chake hakistahimili. Fa asbahati tanhaishu, akawa anasema yule alikuwa na hema. Mtume akajua yule alikuwa anakimbia huyo. Alafu akamuuliza, anti sawadu allati raaituha, we ndio kile kivuli cheusi nilikuwa nakiona pale? Lakini niliona mimi kivuli ni wewe. Sasa mbona una hema na uko chumbani kwenye nani? Una hema kwa sababu gani? Mbona una hema? Halafu akamchukua akawa na anampiga, ndio kupiga pekee alikofanya Mtume. Anampiga hivi kwamba tulia bwana wewe, una haraka gani? Unadhani kwenda kwa wakenzio? Nilikuwa nakwenda kwa mambo mengine ya dua, tulia wewe. Anambembeleza. Ndio kipigo alichofanya Mtume. Hakumpiga Mtume mke wake hata mmoja.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na hata ile aya Sheikh, kuna kitabu kinaitwa Rihlatu fi A'maqil Wahi cha Dr. Suwaidi, anasema kwamba wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Aya yenyewe ndio hiyo hiyo. Wanawake ambao mna hofu vitimbi vyao na ghasia zao, fa'idhuhunna. Hapa si utasemaje? Yeye shekhe anasema fa'idhuhunna, fanyeni nao mazungumzo. Na mimi naipenda hiyo tafsiri kwamba fa'idhuhunna alaikum an tatafawadu ma'ahum bil muhadatha, maanze mazungumzo, kuzungumza, sio uwape mawaidha. Utampa mawaidha mtu ana mmegombana, si atakufukuza na aya, peleka huko aya, mimi nataka nini hapa, toka hapa. Fa'idhuhunna, sio wapeni mawaidha, fungueni mazungumzo nao, fa'idhuhunna. Wahjuruhunna, hatua ya pili. Mazungumzo yameshindwa, Fahjuruhunna, si ndio? Wawekeeni vikwazo vya uchumi. Sio eti unahama chumbani, nyumba yako, chumba chako, kitanda cha kwako, shuka ya kwako, eti unaenda kulala chini. Where do you see? Bananeni hapo hapo. Ila fajruhunna fil madaji, punguzeni bajeti ya posho. Kumuhama, usimpe hela mkononi, mpe mtoto. Hawa mabinti wa sasa hivi ukasema mimi naenda kulala chini, oh, anacheka tu saa fara huyu, mwache alale tu hapo, haimsumbui shekhe. Sasa unakimbia kitanda chako mwenyewe, unahama chumba, umo umo bananeni. Kwanza siku hizi nilikuwa na washauri hata watu, umetoa maelekezo na mimi naomba niseme hivi, hata wanaoa bwana, unasikia, jenga kitanda kadogo. Usijenge kitanda 6 kwa 6. Huyu analala kule, huyu analala huku. Ya nini? Wazee wetu walikuwa wanajenga kakitanda kadogo. Yaani hata kama mmenuna usiku mnasema sogea kidogo huko. Sogea kidogo huko. Usihame kwenye chumba chako. Hiyo nasema rihlatu fi a'maqi alwahi. Sikujua kama nitasema maneno na mimi ningekuletea karatasi Sheikh. Na mimi nimepokea kwako hii. Wadhribuhunna, na mwapige. Sio maana yake. Kwa sababu dharaba, hichi kitendo katika lugha ya Kiarabu kina maana zaidi ya moja. Dharaba alisafiri, dharaba alitupa, dharaba alicheka, dharaba alipata hedhi. Sio kupiga tu. Lakini Sheikh anasema wadhribuhunna, maana yake ni kwamba wapigeni pigo takatifu. Kwa nini hilo anasema ongeza mke, au sivyo Sheikh? Ndio pigo takatifu, sio ngumi, utafungwa. Unaona kupiga mke utanyongwa.
Atayoropewa mkazi ayoropera jera mutafaqu alayhi fi hadithi al-Muawiya.
Sawa sawa, eh? Kwa hiyo ni kweli kwamba wanamume wana wajibu huo, wapende wake zao, kuwaheshimu na kuto kuwanyanyasa. Haya nitaka nikwambie wewe. Abu Jahal alisema nimwambie binti yetu huyu mjukuu wangu, wewe umenyang'anya mke. Sasa nimalizie kwenye hii nani ya mwisho. Sheikh wangu wa mkoa utanisamehe kwa kusikia maelezo ya, anasema nimsemee huyu mke mtoto aseme hayo. Mimi sina mapya, ninasoma ile wasiyatun a'rabiyatin libnatiha lailata zafafiha, ni usia wa mwanamke wa Kibedui, alikuwa anamwambia mtoto wake usiku wa harusi kama hivi leo. Yule mzee, yule mama alimwambia mtoto wake kwamba, sijui kama nitaikumbuka yote vizuri, siku nyingi kidogo. Inna alwasiyata law turikat lifadli aladab turikat lidhalik minki, kama usia ungekuwa unaachwa kwa sababu ya adabu aliyokuwa nayo mtu, hahitaji kuhusiwa, basi turikat lidhalika minki, usia usingehitajika kwako, ungeachwa.
Lakinaha tadhkiratun lighafilin, lakini usia huwa ni ukumbusho kwa mtu anayesahau. Wa maunatun lilaqili, na huwa ni msaada wa mtu akili yake ifanye kazi vizuri. Walau anna mraatan, ingekuwa mwanamke yoyote, mustaghni ani zauj, ingekuwa mwanamke yoyote hahitaji kuwa na mume, lighina abawaihi, kwa sababu ya ukwasi na utajiri wa wazazi wake, la kunti aghna nnasi lirijali, wewe usingekuwa unahitaji mwanamme. Mi baba yako na hela, nakupenda, unakula vizuri hapa, unalala sawa sawa, unaenda kutafuta nini huko? Lakunti anti aghna nnas lirijali, usingehitajia mwanaume hata kidogo. Walakinna nisa lirijali khuliqn, lakini wanawake wote wameumbwa kwa ajili ya wanamume. Walahunna khuliqa rijal, yani huyu kwa huyu, si ndio wanaosema tumepewa mfumo utakaotusaidia kuishi pamoja. Ile aya inasemaje? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Katika uwezo wa Mwenyezi Mungu unaonyesha kuwepo kwake ni kwamba amewaumbieni mfumo wenu nyewe wote wa kuwaburudisheni wanawake na wanaume. Sasa ametengeneza ule mfumo litaskunu ilaiha, nyewe wote mkatulie kwenye huu mfumo. Mwanamke ule mfumo unamtuliza na mwanaume pia unamtuliza. Usiseme oh, mkatulie kwa wanawake na wanawake wakatulie kwa nani? Musharaka, eh? Litaskunu ilaiha. Sasa mwanaume kwa ajili ya mwanamke na mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Kwa hiyo anasema kwamba innaki faraqti baitaki allati minha kharajti au darajti, wewe unaondoka kwenye nyumba uliyokulia, unaondoka unakwenda zako ila qarini lam ta'rafihi, unakwenda kuona rafiki umjui hata kidogo, hamjuani yeye. Unakwenda kukutana na mtu ambaye haumjui, wewe haumjui msichana na yeye hakujui. Fahmil anni ashara khisala, aya, chukua mambo 10, takun laki dhukhra, itakuwa hazina yako. Na mimi nakwambia haya 10 nitamwekea vizuri, Mungu anisaidie niyakumbuke. La kwanza, ishabihi bilqanaa. Wewe binti nakwambia, kwanza ishi na mume wako kwa kutosheka, usiwe unaishi kwa tamaa. Ishabihi bilqanaa, la kwanza. Waashirihi bisam'i wattaa, kaa naye kwa kuweka mahusiano mazuri, ukimsikia na kumtii. Sawa. Alafu lingine, wataahad mawaqi'u ainaihi, tayarisha yakae vizuri maeneo yote ambayo macho ya mume wako yanafika. Unasikia vizuri eh? Fala taqa ainaihi minki ala qabihi, mume wako asiangalie mahala akakuta kuna uchafu. We ni mke wake, uwe smart kila wakati, asije akakukuta una masizi kwenye sura. Hujaoga, nywele zimenata, ukilala kwenye shuka na ramani inabaki. Safari fulani tulikwenda kudhikiri mahala hivi. Sasa ile rafiki yetu Sheikh Jumanne bwana, wageni Dar es Salaam, Akatutalikia shuka nyeupe. Nilikuwa mimi na rafiki yangu anaitwa Idrisa Mfaume. Sorry. Tumerudi kudhikiri jasho zile hatujaoga. Mfalme akamwambia, bwana, tulale zetu chini. Tusije kuchafua shuka za watu hapo. Tukalala chini. Usichafue shuka, uwe msafi. Taahad mawaqi ainaihi. Fala taqa ainaihi minki ala qabihi, asioni kitu kibaya. Wala yashumma minki illa atyaba rihin, kila kinusa asikie harufu nzuri. Hapana kunuka kikwapa kwa mme wako. Kila wakati unakuwa safi. Thumma taqi ma'a dhalika alfarahu amamahu in kana tariha, epuka kufurahi mbele yake akiwa ana huzuni. Waliktiabu amamahu in kana fariha, na kujikunyata, unajikunja, unaonyesha unyonge wakati mwenzio kafurahi. Usiwe hivyo mama, wakati wote jitahidi kuishi pamoja na mme wako vizuri. Thumma taqi ma dhalika alfarahu amamahu, ogopa kufurahi mbele yake. In kana tariha, ana jambo baya, huzuni, usifurahi. Waliktiabu amamahu in kana fariha, usijikumbate kama amefurahi. Kisha akamwambia thumma taqi, jingine ogopa tanghisuhu fi naumi, kumkatisha mme wako usingizi. Fa inna tanghisu naumi mughdiba, kukatisha usingizi wa mtu kunaletaga chuki. Unaweza kaambulia vibao tu mama. Usifanye hivyo. Waarifi wakta taamihi, na pia ujue muda wake wa kula. Fa inna alhararata aljui mulhiba, joto la njaa huwasha moto. Mtu kama ana njaa haelewi chochote, atakusumbua. Alafu mwisho akamwambia thumma arifi, kisha jua annaki, kwamba wewe lan taqdirina an tasili ila ma tuhibbina wa tahtajina hatta tuathiri hawahu ala hawaki wa ridahu ala ridaki fima ahbabti wa fima karihti. Huwezi kufikia lengo lako kwa mume wako mpaka ulazimishe kuwatanguliza mapenzi na maslahi ya mume wako katika unachokipenda na unachokichukia. Mume wangu anapenda Yanga, naenda na we Yanga hata kama we ni Simba. Jitupe tu. Mtanisamehe watu wa Simba. Na mwisho fakun lahu amatan, yatakuwa imefika haya. Wa fakun lahu amatan, yani kuwa mjakazi. Amatan ni mjakazi, yani uwe mtumwa kwake. Takun laki abdan wa shika. Sasa haya maneno nimekupa wewe, ukijifanya wewe kuwa fara tu, na yeye atakuwa fara vile vile zaidi. Katika maisha ya ndoa, wewe mama, wakati mwingine jenga kitu wanaita Waarabu taghaful, yani kujifanya kama hujaona. Hata kama ni message, jifanye kama hujaona. Na mimi najua mnajua mengi ya wanaume, lakini Mungu awapeni moyo wa kuvumilia. Unajikuta wakati mwingine unakubali ili yaishe. Unaweza ukamdanganya mwanamke, mimi bwana baba yangu unajua ni katika matajiri wakubwa. Unaweza kumdanganya hivyo. Naisha cheki anao ni kachupiro, hali yako ni mbaya. Lakini anakauka tu. Sema siku tajichanganya ndio atakwambia. Basi haya ndio ya kwangu ambayo nitaka nikwambie leo. Sheikh Jadawi, maneno yangu ndio hayo. Mtanisamehe kwa sababu muda umekuwa ni mwingi sana, sikuweza kuwa na yatayarisha vizuri. Sheikh Hassan, basi maneno yangu kwa kweli ni hayo.
Mimi nimefurahi sana nimekuja hapa. Mwenyezi Mungu atuipe sote kheri, na haya niliyosema Mwenyezi Mungu kama yanamridhia ayatie kwenye mioyo yenu, na kama si mazuri Mwenyezi Mungu ayaondoe kabisa kwenye vifua vyenu. Mwenyezi Mungu atujalie kuiona haki na kuifuata, na atujalie kuiona batili na kuiepuka. Mwenyezi Mungu atujalie maisha yenye kheri hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu ajalie wake zetu watusikilize na waume wawasikilize wake zao, na Mwenyezi Mungu ajalie watoto zetu wawe wanaotusikiliza na wawe wanasikiliza maoni yetu. Pia Mwenyezi Mungu awajalie ni watoto wanaokuwa na taa kwa Mwenyezi Mungu, wanaowasaidia Waislamu na pia wanaonufaisha Uislamu. Mwenyezi Mungu nakuomba utujalie na sisi tuishi maisha mazuri, ututhibitishie maisha ya mwisho mwema. Kila atakayeuawa katika sisi ukimua afe na imani, na kila atakayemfufua umfufua akiwa Muislamu, na utuweke chini ya bendera ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha illa ant. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamu alal mursalin, alhamdulillah.